Pointi za huko mbele utaenda kuona kuna mara nimekuandikia hivi. Kuna uamsho aina mbili. Uamsho wa kwanza unahubiriwa na watu ambao bado hawajatokewa uamsho, ni wa kimaandiko. Lakini kuna uamsho pia wa kiroho ambao unatangazwa na watu ambao umekwisha kutendeka kwenye maisha yao. Sasa hawa waliokwisha kusikia wanapoondoka kwenda kusikizisha wengine, kuna kitu lazima kitokee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna tabia ya namna hiyo. Sasa kuna kitu hapa, ngoja tuzungumze hapa. Kwa nini nimezungumza kwamba Mungu ana watu wengi, lakini tatizo ni wale waliosikia wanaogopa kupasha habari wasiosikia? Mungu. Na tunashindwa kueneza uamsho kwa sababu tunaogopa kueneza kile tulichokisikia kwa wale ambao hawajasikia. Tunaogopa kuwajulisha watu kwa kile tulichojulishwa juu ya wale ambao bado hawajajulishwa.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe umejulishwa, halafu hutaki kuwajulisha ambao hawajajulishwa. Nini kinatokea? Matendo ya Mitume sura ya 18, tuone habari hizi ambazo Mtume Paulo alizipata. Matendo 18 ule mstari wa 9 na wa 10.
18 mstari wa 9. Bwana akamwambia Paulo,
Bwana akamwambia Paulo
kwa maono usiku, usiogope.
Usiogope Paulo, bana utumishi wako na wito wako, nimekuita kwa ajili ya uamsho huu.
Bali nena,
zungumza,
wala usinyamaze,
wala usinyamaze,
kwa kuwa mimi ni pamoja nawe,
kwa kuwa mimi niko pamoja na wewe,
wala hapana mtu, atakaye kushambulia, ili kukudhuru, kwa maana mimi, nina watu wengi, nina watu wengi,
wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukuzuru, kwa maana mimi kwa maana mimi kwa maana mimi Inamaanisha Mungu anasema mimi nina watu wengi, ila wasemaji ndio wachache.
nina watu wengi.
Ana watu wengi hata katika Tanzania hii, ana watu wengi walio wa wito wa uamsho, ila shida wasemaji ndio bado mmenyamaza. Tena mnaona lidini lina masharti magumu, kuna hii ya kazi kali. Kumbe Bwana ana watu wengi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia.
Katika mji huu.
Nina watu wengi katika mji huu. Wengi. Yesu ana wengi, wanasubiri tu wito wako. Wanasubiri tu kelele zako. Wanasubiri tu hatua zako. Anao wengi, ila wewe unaukwepa wito. Hii kweli kabisa. Tutawapata wapi washirika? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna tukio hapa nimeliandika. Neema ya Mungu kwa uamsho wa mtu mmoja. Andika hiyo kitu. Neema ya Mungu kwa uamsho wa mtu mmoja. Neema ya Mungu kwa uamsho wa mtu mmoja. Kanuni yake ina kanuni mbili tu. Ya kwanza kanuni ni kujichochea mwenyewe. Kujichochea mwenyewe. Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza ya uamsho wa mtu mmoja. Unaweza ukawasubiri watu pia, ni shida.
Unaowasubiri hawaoni kama unavyofanya nini? Unavyoona. Haja yako unaona ni kama wanakuchelewesha. Ni lazima utafute namna ya kujichochea wewe mwenyewe. Maana kama utafungiwa nira pamoja na mtu mwingine asiyeona sawasawa kama wewe, elewa kuna uzito utatokea. Ni sawasawa na agizo ambalo limesemwa la kufunga ng'ombe pamoja na punda ili walime. Kuna mahala hawataelewana. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni vitu ambavyo viko wazi. Biblia ina matukio ya ajabu sana. Tulipokuwa tunajifunza kwa makuhani hapa, tukagundua Biblia inasema kuna mbuzi na kondoo. Lakini tulishangaa kuona tena ilisema kuna kondoo alafu kuna nini? Kuna punda mwitu. Naye ni mshirika. Kwa kuna washirika wengine hawajafanyika kuwa kondoo, bado ni mbuzi. Na wengine wala hawajawa mbuzi, ni punda mwitu. Ila nao wamekuja kwa Mungu wafanyike nini? Kondoo. Kwa ni lazima ujue tofauti. Kwa unajua unaungana na nani? Unapoona mambo yako hayaendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoona mambo yako hayaendi, kuna uamsho wa mtu mmoja kujichochea mwenyewe. Maana ukitaka kujinasua na mambo haya, wewe unaona kuna wivu wa kuhubiri Injili, halafu ukiwashirikisha watu wanakwambia ndugu, biashara zitakufa, hamtapatana. Wewe unaona hata kusaliti biashara ili uingie kwenye huduma. Mwingine anakwambia ndugu, biashara zetu hatufanyie nani, mtagombana tu. Angalia ni kitu kazi. Kuna ule uamsho wa kujichochea mwenyewe, ijapokuwa kwenye namba 2 umewekewa sheria. Kuna mahali umewekewa sheria, lakini ni wa muhimu sana kuangalia huyu mtu unayetaka kutembea naye, unayetaka kufanya naye pamoja. Je, malengo mnapatana? Na nia mnapatana? Mawazo mnapatana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ninaweza nikakusaidia hata kabla sijasoma haya maandiko, nitakusaidia. Inatokeaje? Hebu sikiliza nikwambie. Tukio la Paulo na Sila kulala gerezani ni karama ya Paulo, sio karama ya Sila. Nisikilize vizuri.
Amina.
Wangekuwa hawajapatana, ulipofika wakati wa kipigo, aliyechokoza na kufanya ile sifa iingie kwa Mungu ni Paulo. Paulo ndiye aliyekemea lile pepo kwa kale kabinti, akasema pepo la uaguzi kuanzia leo toka. Pepo likaondoka. Na walipokuja ndugu zake wakatandikwa wote na Sila, na kisha wakawekwa wapi? Gerezani. Si angefika sehemu Sila akasema jamani, mimi kama ni kiboko munipe kidogo, maana aliyekemea karibu ni huyu hapa. Huyu ndiye amekemea akayafukuza yale mapepo. Lakini hata Sila alikubali atandikwe, kwa sababu hiyo huduma imefanywa na mwenzake kama amefanya yeye mwenyewe. Sijui unanielewa? Kwa hiyo aliona vyema kushiriki, wakawekwa wote lock up. Na walipoingia lock up wakaanza kushirikiana kumuita Bwana na kumshukuru Mungu. Hakuna wa kulaumu. Hawakulaumiana kwamba ndugu yangu kale kabinti ungekaacha tu kaendelee kutudharau dharau. Hapana. Wote walichangia tu wakawa kitu kimoja. Na ndio maana waliposhirikiana kwa pamoja, utukufu wa Mungu tena wakuja kuwatoa kwenye ile shida ukawatokea kwa pamoja. Haleluya. Kwa kuna vitu viko hapo. Kwenye lazima uangalie. Ndio, kuendana na mtu ni vizuri, lakini lazima uangalie, je, tunapatana? Ha? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia sisi wahubiri tulivyo na mawazo magumu. Sisi tuna mawazo magumu. Wakati mwingine una mawazo ya kuwa na spika na vyombo vya kwenda kuhubiria Injili, lakini zile vyombo vinahitaji mamilioni ya fedha. Unamshirikisha mtu kwamba ndugu, tuunde vyombo, yeye hata kuitoa 100,000 ni shida mpaka akalie sehemu. Unajua kuna watu kutoa hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliona mahali fulani mtu alidai hela yake yote aliyotoa sadaka, akaomba akasema, kwa vile humu mnanifukuza, mmenizuia na nini, mnaweza mkapiga hesabu sadaka zote nilizotoa mnipe. Nikagundua kwamba watu wanatoa sadaka Na bado hawataki zitumikie matumizi ya Mungu, wanataka matumizi wayapange wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu viko 100,000 anataka kulia. Halafu namwambiaje mpate vyombo vya mamilioni? Mtazeeka hamjahubiri. Mpaka mpatane mlio na hasira yote ya aina moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupata haya majitu mnayoyaona haya. Limoja sasa hivi limefika kwenye milioni 2. Ya kawaida milioni 1 na kitu. Halafu nawaza uwe nayo 6. Bado hujawaza uwe na mixer, hujawaza uwe na busa. Hujawaza uwe na nini? Yaani kuna mamilioni hapa ndipo usimame mahala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wakati unaangalia unajichochea mwenyewe. Mimi nilikuwa naunganisha vyombo vyangu mara fulani, ninawaambia vijana kama nawatania. Sasa umefikia wakati hata wasiasa watasikia niko mahala na kuhubiri. Naenda kuiva kidogo. Lakini ningeanza kupiga kelele, jamani, nataka nihubiri, ninunulieni vyombo. Jamani, nataka kusimama kwenye majukwaa. Siku moja niliwaambia hapa, jamani, mimi kwenye dini yenu ni askofu, lakini wito wangu mimi ni mhubiri wa Injili. Munitumie basi angalau mniuze. Haya askofu, tutakunani. Unashutukia mvi nyeupe zinaitokapo zinakuja nyekundu. Hata huduma hujafanya nini? Hujafanya. Kwa hiyo fika sehemu angalia hatua yako ni ipi. Jichochee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenielewa?
Amina.
Kuna uamsho ambao unahitaji uangalie ndani yako kuna waka nini. Unataka kuleta Kiswahili cha Idi Amin Tanzania? Idi Amin walipokubaliana watandikane vita hapa na Mwalimu Nyerere. Idi Amin anasema bwana, tuache kwanza hao watu. Tupigane sisi marais. Sababu wewe Nyerere uko mwembamba, mimi nimejaa kifua. Alafu nimepiga jeshi sana. Unajua Idi Amin ametokea jeshini moja kwa moja kuja kutawala nchi. Si kama Nyerere aliyetokea siasa akaja. Nyerere amefukuza watu kwa kauli, lakini Idi Amin amepata madaraka kwa mabavu. Ha? Sasa namwambia bwana, mimi nimezoea vita na wewe uko kadogo kadogo. Mimi wakituruhusu wanifunge jiwe la kilo 10 kwenye mguu mmoja, halafu tujipange na wewe Nyerere. Nyerere akasema kijinga hicho siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia unasimamaje katika vita. Unasimama katika vita, kuna mahali umefungwa. Kuna mahala badala ya kukusaidia atakuwa kama ndo mzigo wako. Unapotaka kwenda mguu haufanyi nini? Hauendi. Asifiwe. Amina. Sio nielewa hapo bwana. Kuna wakati kuna uamsho wa kujichochea mwenyewe. Uamsho unalipuka tu sasa hivi, tueleweni. Hii dunia inaenda kuwaka moto. Uamsho upo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujue tu masharti na kanuni. Inakuwa tu. Haya, tusome kwenye kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 2 na mstari wa 6.
Sura ya 2 mstari wa 6. Nitasoma. Yampasa mkulima.
Timotheo ya pili. Hiyo unayosoma ni Timotheo ya ngapi? Kumbe ni sura ya kwanza mstari wa 6. Kuna kitu umesoma ikaja nyingine kabisa. Sura ya kwanza mstari wa 6.
Sura ya kwanza mstari wa 6.
Haya.
Kwa sababu hiyo, nakukumbusha uichochee karama ya Mungu.
Kwa sababu hiyo nakukumbusha. Hapo na wanaambiwa wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni neno linalosema kwa wangapi? Mmoja. Anasema uichochee na kukumbusha kufanya nini? Kuichochea.
Ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Karama ya Mungu iliyomo ndani yako Kwa kuwekewa mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo, yani hilo andiko lina kanuni mbili. Kanuni ya kwanza kuchochea karama. Kanuni ya pili ni kuangalia ni nani supporter.